Okay. Sisi familia yetu ya Kimaru au na Bishop Wandeto tulitoka nyumbani saa 11 Kabumbu, tukaelekea Montarisa mochari na tukafika huko. Wakati tulipofika huko, tulikuta kuna watu wengine walikuwa wamefika mbele yetu ili wapewe miili ya wapendwa wao. Wakati tulipoendelea tukaendelea tukingojea ndiyo tufikiwe, tulishangaa sana, maana tulisikia kuna onda ya koti, na wakati tulisikia kuna onda ya koti, tulililia Mungu atupe nguvu ndiyo tuvumilie. Wakati tulipofika huko, hakuna mtu wa familia ya pande ile ingine mahali Rachel alikuwa na huyo kijana, hakuna mtu hata mmoja alifika huko wa familia hiyo. Kutoka hapo, wakati tuliposikia mambo vile iko na tukasikia mambo yote iko kotini, tukamwambia Mungu atupe nguvu. Tukaingia kwa hall, tukahubiriwa, tukafanya maombi, tukauliza Mungu aturudishe vyema na atulinde barabarani mpaka tumefika hapa stadium, na tumekuja na gari ya kubeba mwili bila sanduku au mwili, ni maua tu peke yake. Tumefanya matayarisho yote ya mazishi. Tulikuwa tumechimba shimo kama kawaida, tukanunua sanduku kama kawaida, tukanunua maua kama kawaida, gari ya mwili tulikuwa tumelipa kama kawaida, gari za kubeba watu tulikuwa tumelipa zote kawaida. Chakula tumeandaa chakula nyingi nyingi, hata hatujui zitakuwa namna gani, kwa sababu wakati watu walisikia mambo ilienda hivyo, wengine labda wameenda nyumbani. Mila ya tamaduni ya Kikuyu tulikuwa tumechimba shimo kama utamaduni wa Kikuyu, lakini wakati tutakaporudi huko nyumbani ndipo tutakuja kukaa chini kama familia, ndio tujue vile tutafanya shimo tutalifanya, tukingojea siku ile ya koti kuamua kesi, kwa sababu tukishimba shimo na kukose kusikwa mtu kwa Kikuyu, hiyo ni laana.
Ananiwazia mema, Mwana wa Mungu ananiwazia mema, Baba yangu hata familia yetu
Agĩcoka wĩra akĩra mũthamaki nĩnjũĩ mũndũ andaũrire kĩroto.
Aliyetafsiriwa akiwa gerezani akamwambia mfalme, najua mtu ambaye alimtafsiria ndoto.
Maana kuna jambo ambalo linatendeka bila wewe kujua, mfalme. Tunapoanza hii sherehe tutalosema mahala hapa, yoyote tutakaofanya mahala hapa Baba, tunaliweka mikononi mwako. Asante Mungu kwa
familia, na si mwingine ila tu ni Bwana Joseph Githinji. Tafadhali.
Rũcinĩ ndeciragia ũguo kũrĩa korokoro.
But now in the evening,
No rĩu hwaĩ tuĩka mũndũ mũnene mũno.
Hallelujah.
Amen.
Promotion ikakuja.
Kwambarario gũgĩũka.
Mshukuru kwa yote ambayo amefanya na atakayofanya katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru. For there is no God like you, my Father and my God. Oh, yes, Lord. That your presence right in this place, oh God. May your goodness and mercy be upon us, oh God. In the mighty name of Wastahili ewe Bwana.
No ũkaihũrio na Roho Mũtheru.
Unanena ndimi kabisa.
Waragia na thiomi.
Wacha nikwambie.
Angĩkorwo nĩ njiguanĩte nawe Ngai nĩkĩ?
Na kwanza hasemi moja,
Na ndarauga rĩmwe,
anasema mbili.
Ni mingi.
Pengine uko hapa na kuna mambo magumu na
No korwo wĩ haha mahinda make make
time mahida make thĩna ĩno tarĩwe tũratha.
make Ile shida tunakuwa nayo tunataka Mungu papo hapo.
Mungu nakwambia na Mungu afanyagi namna hiyo, anakujaga in his own time.
Ngai ndarutaga wĩra ũguo, Okaga ihinda rĩake.
Unakumbuka jamaa anaitwa Joseph. Joseph was right with God.
Arĩ mũrũngĩrĩru na Ngai.
Hata akiwa kijana alikuwa anaona dreams na visions akiwa mtu mkubwa.
Ona
Brothers wakamuhate kwa sababu ya hiyo kufanya hivyo.
Akĩra arĩa maciaranĩirwo makĩmũmena nĩ tondũ wa kũmera ũguo.
Hata
Aciari makamwĩra ũreciria ithuĩ nĩtũgakũinamĩrĩra.
Lakini Joseph hakufa moyo.
No Jusufu ndakuire ngoro.
Alikuwa anajua Mungu wangu.